Mambo vipi mtazamaji wa Big Talent TZ, karibu tena katika Trending Info. Tarehe 26 mwezi huu wa 9 mnamo mida ya saa 3 usiku alisikika mtangazaji wa BBC Swahili akiongelea juu ya kituo chao cha habari cha BBC kutimiza miaka 10 ya kutoa habari tangu kuanzishwa kwake. Wakati anaripoti habari hii siku ya tarehe 26 alikuwepo Dar es Salaam nchini Tanzania. Kama tunavyofahamu, mtangazaji wa BBC Swahili Salim Kikeke ni raia wa Tanzania. Alipata shavu la kujiunga na kituo hiki kikubwa ambacho makao yake makuu yapo London. Siku hii pia waliiazimisha kwa kufanya kisherehe kidogo maeneo ya Mikocheni, ambapo walialika wanahabari kadhaa na wakaomba japo maswali yanayohusu kituo hiko cha BBC Swahili ili wajue kwa miaka 10 wanaongeza nini katika utoaji wao wa habari. Mmoja wa wanahabari washiriki alitaka kujua kitu kutoka kwa Salim Kikeke ambaye ni mtangazaji wa BBC Swahili. Swali lake lilikuwa hivi: unapokuwa mbele ya kamera unaripoti habari huku ukiwa live, na kituo hiki cha BBC ni kikubwa sana, kinaripoti karibuni dunia nzima, huwa hauna wasiwasi wowote utakaokufanya usifanye kazi yako kwa ufanisi? Jibu la Salim Kikeke kwa mwanahabari huyu mshiriki lilikuwa hivi: hofu ipo, lakini ni ndogo sana kwa kuwa anaweza kuikabili anapokuwa akifanya kazi yake hiyo ya utangazaji, na kutokana pia na mafunzo aliyopata wakati anajiunga na kituo hiki, na pia kutokana na kazi ya utangazaji ameianza muda mrefu tangu alipokuwa mtangazaji wa radio kipindi hicho, Radio Tanzania. Kwa hiyo amejifunza vitu vingi sana ambavyo vinampa ujasiri anapokuwa live. Hayo ndiyo yalikuwa majibu ya Salim Kikeke alipokuwa anamjibu mwanahabari huyo. Siku hii pia walihitimisha kwa kukata keki iliyoletwa na mmoja kati ya maripota wao wanaopatikana hapa Tanzania na kuwaahidi watazamaji wa kituo hiko cha habari cha BBC kuwa wataendelea kutoa habari zenye uhakika na kuthibitika zinazotoka kwa maripota wao kutoka ulimwenguni kote. Yes, hii ni moja kati ya Trending Info inayoendelea kwa kipindi hiki. Endelea kufuatilia ili upate info nyingi zaidi kutoka hapa katika chaneli yako hii ya Big Talent TZ. Mpaka wakati mwingine tena, chao.